Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Hapa tupo Kariakoo ambako huu ni msafara wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambao umeweza kuanzia hapa katika viwanja vya Karume, ambako msafara huu umeweza kuanzia hapa katika njia ya Karume na unapita mitaa Msimbazi moja kwa moja. Watachil kidogo pale katika mitaa Msimbazi ambako zipo ofisi za klabu ya Simba Sport Club. Si unajua hawa ni watani wa jadi, lakini pia watapita pale kunako mitaa ya Jangwani ambako wataweza kuweka kambi pale kabla show kubwa kutokea kwa msanii mkubwa ndani ya nchi ya Tanzania, na mzungumzia Diamond Platnumz. Lakini katika show hiyo kuna wasanii wengine watatu ambao wameweza kuandaliwa kuweza kutoa burudani kunako siku hii ya leo katika kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanasherehekea ile treble ya parade ambayo inapigwa pale Jangwani, ambako kutakuwepo na Diamond Platnumz, Dulla Makabila, Mchina Mweusi, Sajei, pasipo kumsahau Fobi, msanii ambaye ameweza kufanya vizuri sana kunako muziki wa hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia kuna wimbo ambao ameweza kutoa ambao unahusu ubingwa wa Yanga unaofanya vizuri sana, na ukitazama mafanikio ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa mpaka leo hii wanafanya hizi sherehe mara mbili mbili, wameweza kufika kunako hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation na kuweza kutoa taji, lakini pia wameweza kufika kunako hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na wakaweza kufuzu, lakini pia hawakuweza kutoa kombe na wakaweza kutoa kombe la NBC Premier League pamoja na kombe la ngao ya jamii katika msimu huu wa mwaka 2022 23. Pasipo na shaka haya ni mafanikio makubwa sana ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na huu msafara na huu umati wote unaenda pale Jangwani pale kuweza kupata burudani kutokea kwa msanii mkubwa Diamond Platnumz, lakini pia kutoka kwa wasanii wa wengine ambaye atakuwepo pale Dulla Makabila, Mchina Mweusi, Sajei pamoja na Fobi. Wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi, wananchi wameweza kuitikia wito kwenda pale kutoka makao makuu ya Jangwani kwenda kuhakikisha kwamba wanahanikiza, lakini pia wanasherekea ushindi, lakini pia mafanikio ambayo ameweza kuyapata katika msimu huu wa mwaka 2022 23. Ukimsikiliza rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said ameweza kuwakosoa wale ambao walikuwa wakisema kwamba uongozi wa Dar es Salaam Young Africa unaongozwa na vijana wahuni, vijana ambao ni vijana wadogo, lakini pia wana mambo ya kihuni. Mwisho wa siku akaweza kuambia kwamba akili kichwani ndicho kitu ambacho kinaleta mafanikio na sio kutazama ni aina gani ya mtu ambayo anaiongoza klabu au timu husika. Lakini pia aliweza kutoa shukrani za kipekee kwa uongozi wa nchi ya Tanzania, nazungumzia Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuhakikisha kwamba anadumisha, lakini pia anaendeleza kuisapoti timu ya Yanga kutoka michuano mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania ambayo imeweza kufanyika. Lakini pia katika siku hii leo wananchi watasherehekea ushindi ambao wameweza kuupata katika tuzo ambazo ziliweza kufanyika hapo jana. Tuzo za mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara Fiston Kalala Mayele akiweza kuchukua, lakini pia tuzo ya beki bora ikiweza kwenda kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, tuzo ya goalkeeper bora kunako michuano ya Azam Sports Federation, pasipo kusahau tuzo ya kocha bora wa NBC Premier League kocha Profesa Nasreddine Nabi akiweza kuichukua. Lakini pia wameweza kuchukua ile tuzo ya mchezaji bora chini ya miaka 20 ambaye Clement Mzize ameweza kuitoa na kuweza kuichukua hiyo tuzo. Pasipo na shaka siku ya leo itakuwa ni siku njema sana, lakini pia wanaenda kumalizia zile sherehe ambazo waliweza kuizianza hapo juzi kabla kwenda kule mkoani Tanga kwenda kucheza mchezo wa mwisho wa hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation. Endelea kuwa pamoja nasi tuweze kukusogezea zile update zote ambazo zinatokea na kuweza kuendelea mahali hapa.
Ya mechi